Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Microsoft Excel. Nadhani kwa wale ambao wameangalia video iliyopita, basi video hii ya leo kwao itakuwa ni rahisi na watanielewa kwa haraka zaidi, kwa sababu kitu ambacho tutakwenda kukifanya leo ndani ya Microsoft Excel ni just kuweza kuoneshana namna gani ya kuingiza text ndani ya spreadsheet zetu na kutengeneza title katika rows na columns, ambazo baadaye katika video nyingine tutakuja kuingiza numerical value, I mean number. So leo tutaenda kufungua new spreadsheet, faili mpya ambayo itakuwa ni blank. Tutaanza kuingiza data kuanzia mwanzo, ukiachilia video ile iliyopita ambayo tuliweza kuingiza data na kutengeneza kitu ambacho kina muonekano kama huu ambao unauona hapa, ndio kitu ambacho tulikifanya katika video iliyopita. So kwa wale ambao hawajaangalia video iliyopita, basi sio mbaya, mnaweza hata kuangalia video hii na mkiweza kujifunza kile ambacho tumejifunza katika video iliyopita. Kwa moja kwa moja, kama nahitaji kuweza kufungua new file ama new spreadsheet katika Microsoft Excel, naweza kuja katika menu ya file hapa ama tabu ya file, nikaklik nikapelekwa katika backstage view, na hapa kama kawaida, kama ilivyo Microsoft PowerPoint, Microsoft Word, unaletwa katika backstage view, na huku una uwezo wa kuclick hii new na ukaenda kutengeneza blank workbook ama blank document na kufanya nayo kazi. So nitakliki hapa na tayari imefunguka new blank workbook ama spreadsheet, lakini bado na ile nyingine ipo huku nyuma haijajifunga. Kwa hiyo na uwezo wa kufanya kazi nazo zote mbili, lakini hii sihitaji kwa leo. So moja kwa moja nitaifunga. Nitabakiwa na hii ambayo iko blank kama hivi ambavyo unaona, hakuna maandishi yoyote wala nambari zozote ambazo tumeziingiza ndani ya hizi cells zetu. So kwa wale ambao wameangalia video iliyopita, narudia tena, hii itakuwa ni rahisi kwao kuweza kuelewa, kwa sababu kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa ni kuweza kuingiza tu maandishi katika hizi cells zetu, katika rows na columns, kuzipa rows title na columns title kwa kile kitu ambacho tunahitaji kwenda kukifanya ndani ya hizi spreadsheet zetu. So hapa nitakwenda kutengeneza simple table ambayo itakuwa inaonyesha bills, let's say bills zangu mimi, rent, phone, lakini pia credit card, food, tutaenda kuona, lakini pia kutakuwa na miezi, then baadaye tutakuja kuingiza nambari kila mwezi na kila hiyo bills nimetumia kiasi kiwango gani, basi tutaweza kuona. So moja kwa moja nitaanza na hii cells ya kwanza kabisa ambayo nitaiita monthly budget. To spreadsheet yetu itakuwa inaelezea kitu hicho. So huku juu just nitaandika tu monthly budget. Jinsi ya kuandika ni kuclick tu katika hiyo cell yako, ambayo mfano mimi nimeclick hapa katika hii A1, okay, row ya kwanza, column ya kwanza, na nikaandika monthly na namalizia na neno budget ili kuweza kukamilisha heading ya hiyo spreadsheet yetu. So monthly budget kama hivi. Baada ya hapo nitaacha hii row ya pili, then nitakuja hapa katika hii row ya tatu ambayo nitaweka bills na nita click tab. Ukiclick tab unaenda huku mbele, ukiclick enter unashuka huku chini. Okay, kwa hiyo kama uko hapa unahitaji kushuka chini kufanya kazi na row ya chini katika hii column ya kwanza, basi una uwezo wa kuclick enter tu na ukawa unashuka chini. Ukiclick tab unakwenda hii column inofuata. So moja kwa moja hapa hii cha kwanza ni bills na click enter, hapa itafuata rent, click enter tena itafuata phone. Okay, phone, then click enter, credit card, click enter, itafuata food. Haya ndo matumizi ambayo nimeyafanya kwa mwezi. So itafuata candy na then itafuata total, ambayo hii itakwenda kutupatia total ya kila mwezi matumizi ambayo tumeyafanya. So katika bills nitarudi hapa juu, nita click kwa mouse yangu tu, nitakuja katika hii row ya tatu ambayo ni column ya pili, hichi chumba cha B3. So baada ya hapo nitaweka mwezi wa January, then nita click tab, itaenda mbele, then itafuata February, click tab, itafuata March. Kama unakumbuka katika video iliyopita, kama umeangalia, tuliweza kuona technique ile ya kufanya kuweza kupata miezi hii automatic. Microsoft Excel inakuwa inatupatia just kwa kudrag huku chini ya hichi chumba hichi hapa ambacho kina huo mwezi ambao umeandika.
na kusogeza huku ambapo unahitaji hiyo miezi mingine ifuatie. Kwa hiyo hapo unaona hii itakuwa cell hii inabeba April na hii inabeba May, lakini mimi nahitaji kufika hadi katika March tu hapa. Kama unahitaji kufika hadi huku hadi December unaweza kudrag kama hivi, na ukiachia moja kwa moja zinakuwa zinajiweka wenyewe automatic. Okay, lakini mimi nahitaji kufika mpaka hapa katika March, then hapa nitaweka total. Okay, so baada ya kufanya hivi nadhani tutakuwa tayari tumejifunza leo namna gani ya kuingiza text ndani ya spreadsheet zetu na kuweza kutengeneza spreadsheet title zetu kwa kuanzia kabisa. So video ambayo itafuata tutakuja kudeal na nambari, tutakuja kuona namna gani ya kuingiza nambari. Kwa mfano rent kwa mwezi wa January tumetumia kiasi gani, lakini pia February, March, kisha phone tutakuja kuona, na baadaye tutakuja kuona total kwa miezi hii mitatu, rent tumepata ngapi, lakini phone number tumepata ngapi, lakini pia na huku chini kuna total tutakuja kuona kwa January total tumetumia ngapi. So tutakuja kuona hapa katika video ambazo zitafuata. So leo video hii lengo la kuweza kuitengeneza ni kufahamishana tu namna gani ya kuandika text ndani ya hizi cells zetu ndani ya spreadsheet ambazo tunapatiwa na Microsoft Excel. So kama kuna maoni yoyote unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na nikaweza kujibu. Kwa wale ambao wameangalia video iliyopita, narudia tena, basi kwao kitu hichi ambacho tumekifanya leo ni very simple kwa sababu tumejifunza vya kutosha katika video iliyopita. So ningeomba waweze kusubiria video ambayo itafuata, basi wataweza kujifunza namna gani ya kuingiza nambari na baadaye kuweza kudeal na date, lakini pia kupata hizo total kwa kuweka formula mbalimbali. So asante sana, tukutane wakati mwingine. Kama huja subscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe na share na wengine nao wapate kujumuika na sisi katika kujifunza Microsoft Excel. Asante sana.